Usikae karibu na mwenzako. Yaani mkiwa hotelini, tafuta sehemu maalum ambayo watu wanapita, yaani sehemu ya uwazi, kwa sababu mtakaa meza moja, mnaanza kuchokonoana hapo hapo kwenye meza, hapo hapo. Mkishachemka mtajikuta mko loji mapema tu. Unaanza kushangaa, hivi hapa hamna chumba cha kupumzikia humo ndani? Hamna. Hapa ni hotelini tu, labda ukienda pale jirani mtapata. We pita hivi, wana wajinga, pita hivi ili usije kukutana na mwenyekiti wa vijana. We pita hivi, alafu mimi nitapita hivi, alafu tukutania pale. Hakikisha unafika pale. Wajanja hawa nyie hamuelewi tu. Pita hivi, haya sawa, pita hivi. Wanapita hivi, napita hivi. Lakini kitachokukutanisha tutaona matokeo yake baadaye. Wanapita vizuri tu. Wanapita hivi, anapita hivi. Wanakutana pale katikati pale. Ndugu zangu, kaa mbali, muogope mwenzako. Ogopa kama ukoma. Leo uwezo kama corona. Ogopa mwenzako kama ukoma. Sio ukoma wa leo. Leo ni corona, ogopa. Sikizeni watu wa Mungu. Watu wanaweza kaona washamba sana. Washamba sana. Mimi nimeokoka sana, Roho Mtakatifu amejaa. Nakwambia hivi hakuna cha kujaa hapo. Huu mwili acha hivi hivyo ulivyo. Ndio maana bibi msiwa kiroho sana, yaani ukawa kiroho, ukawa kiroho sana, haleluya, kila saa unashandarize, unaharibu mambo, huu mwili unawacha hivyo hivyo. Sasa usipojizuia, ndio maana Yusufu hakutaka kuchelewesha mambo, akakimbia. Kwa sababu angemwacha acha kidogo tu angeachia. Sasa wewe usikubali, kaa sehemu ya uwazi, yaani watu hawashuhudie. Ndio maana hivi watu wanakupa makesi ya ajabu ajabu. Oh, unatembea na fulani, unatembea na fulani, kwa sababu unakaka vificho mno. Yaani mnakaa mkitoka mle ndani macho mekundu, kumbe tatu ili mulika mle ndani, mmechokonoana. Mmechokonoana humo ndani, mmechokonoana, umeiva. Nasema Yesu tunisaidie, Yesu tunisaidie. Alafu anasema mbona kama kulikuwa kuna kadalili nzuri ya furaha jamani, kama kuna raha fulani hivi. Kesho nitajaribu tena. Tayari wewe umeshamalizwa, tayari. Tayari muda sio mrefu utaanza kula malimao, muda sio mrefu kabisa nakwambia. Majicho jekundu, vipi wenzetu, vipi? Mambo ya network zimebadilika kule, sio Voda tena inasoma Safaricom. Yaani inashasoma Safaricom tayari Kenya. Watu wa Mungu, kama kuna eneo la kuombea, tuombee vijana wetu. Kijana jiombee sana. Sisi wengine ambao tupaka neema ya kuambiwa hivi vitu, ndugu zangu, usikubali kuja kutolewa mfano na usije kawa mfano wa wengine wa mabaya. Narudia tena, watu wasije kajifunza sema kama yule binti amefanya hivi, rafiki yangu yule, sitakaa nifanye ujinga tena. Usije kawa mfano, yani shuhudiwa na watu wengine. Rafiki, tunapoenda mbele za Mungu, mwambie Bwana, naomba unisaidie, na kama nipo kwenye mahusiano ambayo sio sahihi, Mungu naomba yavunje mapema, yatoe. Sema kwa ujasiri kabisa. Tutakuja kukutia moyo wakati mambo yameharibika hayo, hujaolewa na harusi, kuliko kuja kuumizwa. Na kuomba, ukaombe Mungu, mwambie Mungu, naomba unisaidie katika eneo hili, saidia watoto wangu, saidia dada zangu, saidia kaka zangu, saidia fulani. Tamka kabisa, msaidie fulani asichemshe. Nimeona watu walioshupaza shingo. Mimi kuna watu nimewahi kuambia kabisa, wewe rafiki yangu umechemsha hapa, umechemsha rafiki yangu, umechemsha. Akaniacha, akaja kunirudia baadaye machozi, baada ya miaka kadhaa narudia machozi. Nakwambia kitu halisi. Cheza na vitu vingine, cheza na masomo utarudia, cheza na masomo utarudia, cheza na kazi uenda kuwa ukapata kazi nyingine, lakini usicheze na mahusiano. Utakukuta asubuhi tu umefanya kituko cha ajabu. Omba Mungu, kushawishi uombe Mungu utakavyosikia na uzito wako. Ombea watoto wako, ombea watu wako unaowafahamu, jiombee wewe mwenyewe kama bado.